Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa zamani wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Bernard Camillus Membe, ambaye hiyo jana alipokelewa na wanachama wa ACT Wazalendo na kuombwa kujiunga na chama hicho, leo hii ametangaza rasmi kwamba amekubali ombi la kugombea nafasi ya urais. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Bernard Membe ameandika: "Jana niliombwa na leo nimekubali rasmi kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Huu ni wakati mwafaka kwangu wa kushiriki katika mazungumzo na vyama vingine kama Chadema ili tusimamishe kisiki cha mpingo kimoja. Jana niliombwa na leo nimekubali rasmi kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Huu ni wakati mwafaka kwangu wa kushiriki katika mazungumzo na vyama vingine kama Chadema ili tusimamishe kisiki cha mpingo kimoja." Unaona hiyo kisiki cha mpingo ameweka kwa herufi kubwa kabisa. Jana bwana Bernard Membe alipokelewa na chama cha ACT Wazalendo Mlimani City, Dar es Salaam, kukiwa na wanachama wengi tu, na haya ni miongoni mwa mazungumzo yake wakati akiwahutubia wanachama wa ACT Wazalendo. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Nataka niseme kwamba wananchi wote ambao mimi baada ya kutangaza kwamba najiunga na ACT nilipokea simu nyingi sana za meseji na za wito zikiniambia kwamba Mheshimiwa Membe, ulipo tupo. Sikuwajibu. Leo nataka niwajibu. Ndio. Sasa nipo ACT Wazalendo. Njooni. Njooni ACT Wazalendo. Naomba nizungumze na watu wa mikoa michache. Mkoa wangu wa Lindi hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Wananchi wengi sana wa mkoa wa Mtwara hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Nina wanachama wa CCM, narudia, nina wanachama wa CCM hivi ninavyozungumza wanataka waingie ACT Wazalendo. Siku niliyorudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi, katika kipindi cha nusu saa tu tulikusanya kadi 552. Lakini nina maeneo nane. Nina maeneo nane ambayo wamenipa takwimu. Siwezi kuisoma takwimu moja moja, lakini jumla yake tuna kadi zisizopungua 8,960 ambazo zitamiminika muda wowote kwangu ili nizirudishe kwenye Chama cha Mapinduzi. Na waomba wana CCM, wale wenzangu mimi waje. Milango iko wazi, Maalim Seif ameniambia na kiongozi wa ACT. Milango iko wazi kwao, tujiunge na ACT Wazalendo. Naomba nitoe wito kwa kambi la upinzani, kambi lote la upinzani. Ni lazima tuungane ili tuweze kumtoa mtu yule Ikulu, ili tumpeleke nyumbani akapumzike, ili tuyarekebishe haya mambo kama tunavyopanga kwenye mkataba wetu na wananchi, kama tunavyopanga tuufanye katika nchi hii. Ni vizuri kambi la upinzani Na hii nasema toka moyoni. Mimi nimeingia ACT Wazalendo. Kambi la upinzani ni kubwa. Tukitaka tuchezewe ili tusiende Ikulu, shauri yetu. Tukitaka tuungane ili tuichukue Ikulu Oktoba, shauri yetu. Uchaguzi ni wetu. Lakini mimi naomba kabisa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuungane vyama. Kuungana kwa kauli inatosha, kwamba sisi vyama kadhaa kama walivyofanya wenzetu wengine wawili. Mrema amesema wa TLP, mimi rais wetu ni nani? Ndugu Cheyo naye sio ndugu Cheyo naye katangaza kwamba yeye inapofika upande wa rais, rais ni nani? Yule ambaye hatumsemi jina. Sasa na sisi tunasema hivyo hivyo kwa vyama vyote vikubwa na vidogo. Hii ni nafasi ya kuwaiga wenzetu wa Malawi. Tuache ubinafsi pembeni, tuache tamaa zingine zozote pembeni, tuungane pamoja katika ngazi ya taifa ili tuende kifua mbele kuchukua uongozi wa nchi ambao barabara iko wazi. Nina imani na viongozi wa ACT Wazalendo watalibeba hili, na mimi kama mwanachama wa ACT Wazalendo nitashirikiana na viongozi wa ACT Wazalendo kukutana na wenzetu wa vyama vingine ili tuelimishane, tujadiliane na tuamue kwa pamoja kuwa na kiongozi mmoja ili twende Ikulu. Milango iko wazi ajabu kuliko mwaka wowote tangu tupate uhuru mwaka 1961. Ndugu zangu wana ACT, naomba nimalizie tena kwa kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Lindi na hasa wananchi wangu wa tarafa ya Rondo. Kwa kweli wamenibeba. Mimi nilikuwa mhanga. Uhanga wangu nikawa naulia nyumbani, nikawa nalilia nyumbani. Napenda kabisa niwashukuru wananchi, na naomba muwakaribishe kama mlivyonikaribisha mimi. Kuna watu wanasema, kuna watu wameniuliza, lakini wewe hutakuwa kama yule ACT Wazalendo, wewe hautakuwa kama yule wa kwenda na akarudi nyumbani. Hapa mimi ndio nyumbani kwangu. Mimi ni mbele kwa mbele na ACT Wazalendo. Na ni vizuri nikatuma ujumbe ufuatao. Nitume nisitume? Ni vizuri nikatuma ujumbe ufuatao. Mazingira yaliyonifanya mimi niingie ACT Wazalendo ni tofauti kabisa na yaliyomfanya mwenzangu aingie kule na akarudi tena. Wewe umefukuzwa, ndio kesho unakwenda tena? Jamani, mimi nimefukuzwa tena kwa aibu, kwa fedha na kutukanwa na vijana ambao Hutakwenda na kurudi. Nirudi wapi? Milango imefungwa. Na milango imefunguliwa na ACT Wazalendo. Alafu nimefika barazani kwenye ACT Wazalendo, namuona Maalim Seif na kiongozi wa ACT wananiambia karibu chumbani. Sasa kwa heshima nimebaki mlangoni. Sijaingia bado chumbani. Lakini chumba kizuri hicho hamjawahi kuona. Na kwa hiyo nasema nimeingia ACT Wazalendo kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Nitaifanya kazi yangu kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Sasa kina mama wanasema, na nyinyi akina mama naogopa, wanasema sisi kilicho moyoni mwako humo tunakijua. Sasa kitunze tunze hivyo hivyo mpaka utakapofanikisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.